Karibu tena. Maelfu ya vijana walijitokeza katika uwanja wa Joe Kadenge kutafuta nafasi za ajira zilizotangazwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Beryl Akinyi na taarifa hiyo ya kushangaza.
Serikali ya kaunti ilitangaza nafasi 3,000 za kusafisha jiji la Nairobi katika mradi wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wa kuboresha mazingira ya jiji kuu. Baadhi ya wale waliojitokeza kusaka nafasi hizi wana shahada katika nyanja mbalimbali ikiwemo uhandisi. Idadi kubwa ya waliojitokeza wakionyesha taswira ya ukosefu wa ajira nchini.
I did geospatial information systems. Nimetafuta kazi for a while now. Tukienda hivi hatupati kama vijana, so we had an opportunity to come here today and hatukuchagua kazi, tulikuja kama with all the qualifications that we had, so we came to look for an opportunity.
Kuna wengi waliniambia na hii umri yangu siwezi pewa hii kazi, lakini mi nimejikakamua. Wakati nilisikia tunakuja hapa saa 12 nilikuwa wa kwanza hapa.
So this is an opportunity for the youth to be engaged within the city, and we expect them to be cleaning our streets. Of course, part of
Matumai yetu kwamba serikali ya kaunti itazingatia uwezano na talanta ya vijana hawa na kuwapatia nafasi za kazi ili waweze kujenga maisha bora na kusaidia kuboresha maendeleo ya kaunti ya Nairobi. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.